Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji, ni Al Wadoud mkoani Shinyanga. Nilipata fursa ya kwenda kuwatembelea wafungwa walio katika gereza mkoani Shinyanga. Alhamdulillah, kwanza nashukuru kwa mapokezi mazuri ambayo ilifanya mpaka nikaweza kuzungumza nao ndugu zetu. Kwa ufupi, nilizungumza nao na kuwajulia hali, kisha baada ya hapo niliwasikiliza miongoni mwa mahitaji ambayo walikuwa wanahitaji. Moja kwa moja maelekezo nikawasiliana na Al Wadoud makao makuu. Haraka kabisa wakawa wametuma mahitaji ambayo yaliweza kuwafikia kama ifuatavyo. Miongoni mwa mahitaji hayo ilikuwa ni pamoja na mchele, maharage, mafuta, sukari pamoja na tambi. Kwa niaba ya wafungwa, kwa sababu hawezi kuonekana, wapo katika gereza, wanatoa shukurani za dhati kabisa. Wanashukuru Al Wadoud, taasisi hii ambayo imekuwa ikifanya miamala mbalimbali, masala ya kijamii na khairati mbalimbali. Hii ni hatua ya kwanza ambayo tumeifanya hapa mkoani Shinyanga. Kuna hatua na tukio zuri zaidi la kusisimua ambalo naamini mpenzi mtazamaji nawe utalifurahikia, linakuja hapo mbele insha Allah. Je, ni tukio gani hilo? Endelea kunifuatilia katika kazi namba 2 ambayo itafanywa na taasisi ya Al Wadoud. Nikiripoti kutoka hapa Shinyanga, naitwa Mrisho Maulid nikiwakilisha Al Wadoud. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.